Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada bismillah na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tutawaletea majina saba, majina saba ambayo majina haya ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku saba, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile ambacho wewe unachokihitaji. Majina haya saba ni herufi zilizokosekana katika Suratul Fatiha. Suratul Fatiha kuna herufi saba ambazo zimekosekana ndani yake. Nitakutajia ni herufi gani, alafu yanazaa hayo majina saba. Nitakupa utaratibu wake na nitakwambia namna gani unaweza kusoma hayo majina takriban saba. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, kwamba Mwenyezi Mungu anayo yeye majina yake mazuri, basi muombeni kwayo majina hayo mazuri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo walillahi alhamdu tutakwenda kuyataja hayo majina saba, na wewe mja basi nenda kamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia majina hayo saba. Majina haya 99 Mwenyezi Mungu kwa kila haja, kwa kila jambo ambalo ulikuwa nalo, basi unaweza ukamuomba kwalo kwa majina haya saba. Sisi Waislamu tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatufanyia sahali, akatufanyia wepesi katika maombi yetu, katika dua zetu. Mtu anaweza akaomba ili mradi tu asimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa katika haya majina 99, majina ambayo ya sifa, majina ambayo yamebeba kila jambo ambalo wewe unahitaji, basi yamebebwa katika majina haya saba ya Allah. Ni sisi tu muda mwingine uvivu wetu au kuto kuyatilia mkazo majina haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majina ambayo yamewapandisha watu daraja, majina ambayo waliokuwa wengi wakayafata na kuomba kwayo wakafanikiwa sana, lakini kwa bahati mbaya baadhi ya watu wengine huwa hatuwazi wala kwenda dharau katika hilo. Ndugu yangu Muislamu, hapa sasa nataka nikufahamishe hizi herufi ambazo zimekosekana kwanza katika hii Suratul Fatiha ambayo imekuja kuyazaa haya majina takriban saba. Kuzaa haya majina takriban mangapi? Saba. Suratul Fatiha kuna herufi saba zimekosekana. Herufi ya kwanza iliyokosekana katika Suratul Fatiha ni fe. Fe imekosekana katika Suratul Fatiha. Lakini herufi ya pili iliyokosekana katika Suratul Fatiha ni jim. Jimu imekosekana katika Suratul Fatiha. Herufi ya tatu iliyokosekana katika Suratul Fatiha ni shini. Shini imekosekana katika Surati Al-Fatiha. Herufi ya nne iliyokosekana katika Suratul Fatiha ni dhe ambayo imekosekana katika Surati Al-Fatiha. Na herufi ya tano ya sita iliyokosekana katika Suratul Fatiha ni khe. Khe imekosekana katika Suratul Fatiha. Na herufi ya saba iliyokosekana katika Suratul Fatiha ni ze. Ze imekosekana katika Suratul Fatiha. Ndugu yangu katika imani, herufi hizi saba zinakuja kuzaa majina saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo haya ndio nataka nikupe utaratibu na jinsi gani utakwenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia majina haya saba, ambayo kama utakaa ukautakasa moyo wako, kwa maana kwamba ukaomba kiikhlasi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika maombi ambayo kwamba wewe unakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilisahau herufi moja hapa ni the, ambayo vile vile haipo katika Suratul Fatiha. The ambayo haipo katika Suratul Fatiha ni ya saba hiyo, nilitaja mwanzo sita zile. Sasa utaratibu wake ukoje na unakwendaje kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia majina haya saba ya Mwenyezi Mungu ambayo yamekosekana ndani ya Suratul Fatiha? Ndugu yangu, kuna maradhi unaumwa, tena maradhi mabaya muda mwingine. Kuna watu leo maskini Mungu kwenda kupima hospitali wanaonekana tayari wameathirika, wana HIV. Kwenye vipimo vya hospitali inaonekana ana HIV, lakini maskini Mungu pengine sio HIV. Kuna baadhi ya watu wametia mikono au wamemfanyia sihiri, kila akienda kupimwa basi huonekana kama ameathirika, ili mradi watu wamuache wasiweze kumhudumia. Ndugu yangu, na maradhi ambayo kwamba wewe umejiuguza kwa muda mrefu na ameshindikana, nenda katumie majina haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majina haya saba. Ndugu yangu, wewe kuna mahitaji yako ambayo unayahitaji, kuna majambo siku nyingi unahangaika nayo katika hii dunia, kuna vitu vinakuumiza katika hii dunia.
Basi nenda katumie majina haya saba, utafanya ndani ya siku 7, na nitakupa idadi yake maalumu ya kuyasoma majina haya kila siku kwa hizo siku 7, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia pesi na atakufanyia sahali katika jambo lako hilo. Cha kufanya sasa, sikiliza kwa makini hapo sasa. Cha kufanya kabisa, jambo la kwanza utaanza kusoma Suratul Fatiha. Kwanza utachukua udhu vile vile udhu. Baada ya kuchukua udhu, na hii haijalishi muda gani, muda wowote utakayekuwa nafasi ya muda huu utakapofanya unaweza ukafanya, wala haina muda maalumu hii. Kwa jambo la kwanza utachukua udhu wako, ukishachukua udhu wako tayari utasoma Suratul Fatiha mara 7. Utasoma Suratul Fatiha mara ngapi? Mara 7. Ukimaliza kuisoma Suratul Fatiha mara 7, utasema neno hili, Rabbi ghfirli wa atubu ilayya innaka antal wahhab. Rabbi innaka antar rahim. Rabbi ghfirli wa atubu ilayya innaka antar rahim. Utasoma hivyo. Utasoma maneno hayo mara ngapi? Mara 7. Unarudia tena, utasema Rabbi ghfirli wa atubu ilayya innaka antar rahim. Rabbi ghfirli wa atubu ilayya innaka antat tawwabur rahim. Narudia tena, Rabbi ghfirli wa atubu ilayya innaka anta tawwabur rahim. Innaka anta tawwabu rahim. Rabbi ghfirli wa atubu ilayya innaka anta tawwabur rahim. Utalisema hili mara 7. Ukimaliza hapo sasa ndio unakwenda kuyataja majina haya ya Mwenyezi Mungu ambayo yapo katika hizi herufi 6 zilizokosekana. Ngoja nikutajie herufi ambazo zimekosekana tena na majina aliyozaa. Herufi ya kwanza iliyokosekana ni Fe, ambayo ndani yake imezaa jina la Mwenyezi Mungu Al-Fatahu. Herufi ya pili ni Jimu, ambayo limezaa jina la Mwenyezi Mungu Ash-Shakur, Al-Jabbar. Herufi ya tatu ni Shini, ambayo imezaa jina la Mwenyezi Mungu Shakur. Herufi ya nne ni Khe, ambayo imezaa jina la Mwenyezi Mungu Khabir. Herufi ya nyingine ni The, ambayo imezaa jina la Mwenyezi Mungu Athabitu. Herufi nyingine ni Ze, ambayo imezaa jina la Mwenyezi Mungu Azakiyu. Sasa haya majina baada ya kuleta baada ya kusoma Suratul Fatiha mara 7, ukimaliza mara 7 utasoma Rabbi ghfirli wa atubu ilayya innaka anta tawwabur rahim. Rabbi ghfirli wa atubu ilayya innaka anta tawwabur rahim. Rabbi ghfirli wa atubu ilayya innaka anta tawwabur rahim. Neno hili utalifanya mara 100. Ukimaliza hapo sasa ndio utaanza kuyapanga haya majina haya sasa, na utayasoma kwa siku moja mara 786. Kuna ya Fatahu, ya Jabbaru, ya Shakuru, ya Thabitu, ya Dhahiru, ya Khabiru, ya Zakiyu. Utakwenda haya utataja mara ngapi? Mara 786. Vizuri, kama utakuwa na tasbihi ile utakuwa unahesabia ile tasbihi yako mpaka upate mara 786. Kwa kila siku kila siku kwa muda wa siku 7. Lakini kabla kuanza kusoma utaweka nia zako na majambo yako yale ambayo kwamba wewe unahitajia, alafu baada ya hapo ndio utasoma kwa utaratibu ambao nimekuelekeza, na utafanya takriban mara ngapi? Mara 786, mara 786. Narudia, mara 786. Alafu mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, mwambie Mwenyezi Mungu shida yako, mwambie lile ambalo kwamba wewe unakusudia. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa na atakufanyia pesa katika lile ambalo kwamba wewe wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakupa lile ambalo wewe wamuomba kila siku, kila wakati, kila saa, basi Mwenyezi Mungu atakufanya sahari katika hilo. Inshallah wale ambao wamepita katika video zetu, darasa zetu bado hawaja subscribe, wa subscribe ili waweze kupata faida kama hizi na nyingi ambazo kwamba zinakuja mbeleni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.